Amefika.
Wewe soja, wachana na hao wananchi. Wacha wananchi wakuja hapa karibu bwana. Wewe, hao wananchi wako sawa. Wale mko mbali mnaweza kuja hapo karibu. Mvita hoye! We soja, wachana na hao wananchi wakuja hapa karibu bana. Wewe, wacha hao wananchi wakuja hapa karibu. Mvita hoye! Mvita mambo! Mombasa mambo! Pwani mambo! Walisema hayawi hayawi. Ni leo ama si leo bwana? Mimi nimefika hapa Pwani. Nimekuwa hapa sasa karibu siku 5. Na leo asubuhi nimefika hapa kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya pwani hii. Sikizeni watu wa pwani. Mimi niliwaeleza ya kwamba tumekuwa na siasa hapo nyuma ya ubaguzi, ya ukabila na chuki, na nikawaambia mara hii kwa mapenzi ya Mungu tutafanya juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, tuondoe siasa ya ukabila na ubaguzi. Mambo ya maendeleo iwe ni haki ya kila sehemu ya Kenya. Ni kweli ama si kweli? Sikizeni bana. Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa? Niliwaeleza watu wa pwani, poti ya Mombasa haiwezi kupelekwa kwingine. Ndio sababu operation ya port nilirejesha Mombasa siku yangu ya kwanza ofisini. Na hiyo haitoshi. Leo tunapanua port ya Mombasa, tunapanua Dongo Kundu, tunatengeneza barabara zaidi, tunajenga affordable housing, tuhakikishe ya kwamba Mombasa hii inakuwa for sure the second largest city in the Republic of Kenya. Mombasa hoye! Na sababu hiyo ndio mimi nataka niwaeleze watu wa Mombasa. Leo tumekuja kuanzisha hii soko yenu hapa. Na hii soko tuko nayo hapa ilikuwa soko mzee, si mnajua hivyo? Na nimekubaliana na Abdul Swamad, gavana wenu, ya kwamba hii shamba ambayo ilikuwa ya county amenipatia mimi. Nimeweka pesa hapa milioni 600 kujenga soko ya ghorofa 4 na kujenga affordable housing ya ghorofa 16 juu yake, ndio wananchi hapa wapate makao na wafanye biashara. Mombasa hoye! Mombasa hoye! Sikizeni bwana, mimi niliwaeleza tutafanya mpango wa affordable housing. Wengine wakaniita Zakayo, oh sijui nini. Lakini leo hii Mombasa kupitia kwa affordable housing tumeweka pesa 31 billion Kenya shillings ya kubadilisha hii Mombasa. Manyumba tunajenga hapa Mvita nyumba 2,000. Pale Changamwe tunajenga nyumba 2,000. Pale Nyali tunajenga nyumba 2,000. Pale Likoni Tunajenga hapa Jomvu, tunajenga nyumba 10,000 mpya inajengwa hii Mombasa County kupitia kwa affordable housing. Tuendelee ama tuendelee bana? Waliniita Zakayo, lakini leo manyumba inajengwa. Soko ndio hii inajengwa hapa. Mnasema tuendelee na kazi tusiendelee? Tuendelee na kazi tusiendelee? Mimi nataka niwaeleze watu wa Mombasa, kwa sababu tumesema hii Mombasa lazima tuibadilishe. Pia nawahakikisha ujenzi wa Dongo Kundu inaanza. Maji ya Mwache ninamaliza in the next 6 months. Maji itajaa hapa Mombasa, itaenda Mariakani, itaenda Kilifi, itaenda Kwale, kwa sababu hiyo mradi sasa tunaikamilisha. Tuhakikishe ya kwamba tunabadilisha Mombasa County, na Mombasa County itabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo. Sio soko hii peke yake ninajenga. Ninajenga soko ingine 4 ili tuhakikishe ya kwamba Mombasa inakuwa a modern city. Hapa kwenda kupitia Nyali, nimesema ya kwamba tupanue hiyo barabara. Sasa tunafanya barabara ya leni 4 kutoka hapa bridge ya Nyali mpaka Mtwapa, na kutoka Mtwapa natengeneza mpaka Kilifi, ndio ifunguke sehemu hii. Hii Mombasa iwe ni city ya kisasa. Acheni mchezo bana. Sijui kama tunaelewana. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Vile vile nimesema ya kwamba port yetu ya Mombasa vile tunaipanua, Dongo Kundu tunaiongezea, na vile vile tuhakikishe ya kwamba kuna biashara ya kutosha, vijana wa hapa wapate ajira. Leo asubuhi nimekuwa pale Mariakani. Pale Mariakani nimefungua substation ambayo italeta stima kutoka kule Naivasha, stima kutoka Ethiopia ambayo sasa itafika Mombasa hii, kungurumisha kampuni na viwanda hapa Mombasa, ndio tuhakikisha kwamba nafasi za ajira zinapatikana kwa vijana wetu. Mombasa hoye! Tatizo kubwa la Mombasa hii ilikuwa ni stima kidogo. Stima hapa haifiki. Ilikuwa ni mambo ya thermal power ambayo ina charge pesa nyingi. Lakini sasa kuanzia leo ile substation tumefungua pale Mariakani, sasa stima ya bei nafuu itafika Mombasa. Stima ya kutosha itafika Mombasa. Dongo Kundu itapata stima. Kilifi itapata stima. Sehemu hii yote itapata stima. Ndio tuweze kuweka viwanda ya kutosha ili vijana hawa wapate ajira. Jameni, tuendelee na kazi ya kwenda mbele. Mombasa hoye! Mombasa hoye! Thursday, mimi nilikuwa hapa Thursday na nimetangaza rasmi kwamba watu wa Mombasa County wamesumbuliwa sana na mambo ya usquatter, mambo ya watu wanaishi kwa mashamba ya absentee landlords. Nimechukua pesa ya serikali bilioni 5 kununua hayo mashamba, niwapatie nyinyi muweze kuishi kama wenyeji wa taifa letu la Kenya, mtoke kwenye usquatter. Jameni, nawaeleza bana, mtu kuishi squatter ni kama mkimbizi katika taifa lake. Ni kweli ama si kweli? Mtu ambaye anaishi squatter hajui ataishi siku ngapi, hajui atafurushwa lini, hawezi kupanga mambo ya maisha yake, hawezi kupanga kilimo, hawezi kupanga uwekezaji, hawezi kupanga chochote kwa sababu yeye hajui anaishi hapo kwa muda gani. Na usquatter ndio imechangia sehemu kubwa kuleta umaskini pwani hii. Na ndio nimesema nikiungana na hawa viongozi wenzangu, nimeungana na Ali Hassan Joho, nimeungana na Salim Mvurya, nimeungana na Bwana Kingi, nimeungana na Abdul Swamad, nimeungana na hawa viongozi wote kusema tunamaliza mambo ya usquatter pwani hii. Mimi narudi hapa Mombasa ndani ya siku 90 na kuja hapa kutapatiana title deeds 200,000, 200,000 title deeds kutokana na mashamba ya absentee landlords, nipatie watu wa Mombasa muweze kuishi kama wenyeji. Jameni, Mombasa hoye! Mombasa hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee?
Nimekubaliana na huyu Abdul Swamad ya kwamba hatutaki tena mwananchi ahangaike na gharama ya hospitali. Mwananchi aende hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Pesa gharama ya hospitali ilipwe na bima ya afya ya SHA ambayo inasimamiwa na serikali ya Kenya. Nyinyi mnaelewana na mimi watu wa Mombasa? Mombasa hoye! Wacha nirudie mwenielewe. Nimesema hivi, mambo ya afya sio starehe ya matajiri na wale wako na kazi na wale wako na uwezo. Afya ni haki ya kila Mkenya. Na ndio tumesema hatutaki tena mwananchi aende ati alipe gharama ya hospitali. Hatutaki tena mwananchi auze shamba yake. Tunataka kila mwananchi aende hospitali atibiwe, aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa. Gharama ya matibabu ilipwe na serikali ya Kenya. Mombasa tunaelewana? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mimi nawauliza vile vile, na nataka mnisikize vizuri. Mimi nimeweka pesa nyingi sana katika mambo ya elimu ya watoto wetu. Tumejenga madarasa 23,000. Mimi nimeajiri walimu 100,000 na naajiri walimu wengine 20,000 mwaka huu, kwa sababu nimesema hatutaki tena mtoto wa Kenya akose nafasi ya kusoma, kwa sababu elimu ndio inatuletea usawa. Elimu ndio inafanya mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wawe sawa. Na ndio sababu hiyo nawauliza ndugu zangu, watu wa Mombasa, kila mmoja wetu, watoto wetu wote waende shuleni. Tuko na pesa ya kuwasomesha, tumejenga madarasa, tumeajiri walimu. Tunataka kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. Jameni, watu wa Mombasa, mnakubali tusomeshe watoto wetu? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na kazi. Nipange mambo ya elimu, nipange mambo ya matibabu, nijenge masoko, nifanye affordable housing, nijenge hostels, nipanue bandari. Hebu nione wala anasema tuendelee na kazi, tuendelee na kazi, si ndio? Mimi mwisho nataka niwaambie, msikuwe na wasiwasi na wale majamaa wengine wale. Wale majamaa hawana mpango bwana. Sera hawana, ajenda hawana. Ati kazi kubwa wamefanya, ati ile akili yao mahali imefikia, ati ni kunitafutia jina ati Kasongo. Wale watu ni mafala sana bana. Wale watu wako chini. Sasa niwaulize nyinyi watu wa Mombasa, eh? Si mmesikia wale wa jamaa? Mambo ya port hawaelewi. Mambo ya matibabu hawana mpango. Mambo ya barabara hawana hata agenda. Hiyo kazi yao yote ni matusi. Wanatuletea ukabila, wanatuletea chuki, wanatuletea ubaguzi. Na mimi nimewaambia Kenya hii tumekubaliana tunafanya kazi kwa pamoja. Ndio mumeona tumetengeneza serikali ya broad base ambayo inaunganisha wana ODM, wana UDA, sisi zote serikali moja, tuweze kutembea kama Wakenya wa nchi moja, kwa sababu umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Jameni, ama mnasemaje watu wa Mombasa? Mnasema tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono. Wale wanasema tuungane. Kwa hivyo nyinyi watu wa Mombasa mnasemaje? Ati Mombasa mnasemaje? Ati Mombasa mnasemaje? Ati Mombasa mnasemaje? Hebu nione tutam ya Mombasa, nione tutam ya Mombasa. Sikizeni bwana, msifanye wale watu wakatupotezea wakati. Wale watu wa ukabila watuletee kasheshe na kupotezea wakati. Wale majamaa hawana mpango, hawana maono, sera hawana, ajenda hawana. Ama si nyinyi mnawajua? Mnawajua wale majamaa? Ati maono hawana, ajenda, sera, Mpango hata akili hawana bana, wale wako down, wako chini sana. Mombasa hoye! Mombasa hoye! Wacha nimuite ndugu yangu Ali Hassan Joho atusalimie.
Mombasa oye! Mombasa mambo! Muko ngangari. Tusalimie rais na alama ya tutam, alama ya tutam, alama ya tutam. Pande hii, pande, tusalimie rais, salimie rais. Mheshimiwa Rais, hawa watu ambao naona hapa, hawa ndio walinifundisha mimi kusema kama noma, kama mbaya, kama noma, kama mbaya. Hiyo tabia ya Excellency ni ya watu hawa. Hawa ndio watu wa mbaya mbaya, noma noma, mbaya mbaya, noma noma. Your Excellency, watu wa Mombasa ni watu werevu. Watu wa Mombasa ni watu wajanja. Watu wa Mombasa ni watu wanaona mbali. Ukiwakujia wanakuonea 18. Ni kweli si kweli? Na hao watu wa Mombasa wanajua sana kama siasa ya kesho upangwa leo. Siasa ya kesho upangwa lini? Leo. Na hao watu wa Mombasa saa hii wanajua umuhimu na faida ya kuwa katika serikali. Kwanza hii soko hii, Your Excellency, imekaa hapa miaka nenda miaka nenda. Sasa soko mpya yaja iji na nyumba juu yake yaja iziji. Naomba wana majengo, wana Mvita, tafadhali hakikisheni mumechukua hizo nyumba zikuwe zenu hizo. Nyumba zikuwe za nani? And my colleague Alice, waziri wa manyumba yuko hapa. Nimemwomba hizi nyumba sio za watu wa nani? Watu wa nani? Your Excellency, Your Excellency, sisi tunasema namna hii. Hapa kulikuwa na wafuasi sugu sana wa marehemu Raila Amolo Odinga. Walisimama na baba kwa hali na mali, kwa mvua na jua, kwa dhiki, kwa furaha. Ni kweli si kweli? Ni kwa sababu alikuwa rafiki yetu, alikuwa kipenzi chetu, tulimpenda akatupenda, tulimsikiza akatusikiza, tulimfata kwa sababu ya historia, kwa dhulma za historia. Ni kweli si kweli? Jimbo letu la Pwani limedhulumika kwa miaka mengi. Kwanza mambo ya mashamba, na sasa Mheshimiwa Rais, hata hii majengo hii na bondeni hapa Mvita bado kunao mabwenyenye wameshikilia mashamba na watu wetu hawana title deed. Na kwa sababu umeanzisha msururu mpya wa kukomboa mashamba including Mvita constituency, watu katika jimbo la Pwani haiwezekani tena ulale usiku hujui kama utaamka ama umefukuzwa. Ni kweli si kweli? Na tumeona hao katika mikono ya na sio mwingine isipokuwa Rais Daktari William Samoei. Si namna hiyo? Nataka niwaulize wana Mombasa, si nyinyi mlinifanya mbunge nyinyi, mkanifanya gavana, mkarudia tena gavana. Mkiangalia sura yangu hakuna siku naweza kuwa rais mimi. Mimi siwezi kuwa rais mimi. Mimi siwezi kuwa rais. Mimi siwezi kuwa rais mimi. Nawauliza wana Mombasa, nawauliza, mkiangalia hii sura siwezi kuwa rais mimi. Ndio maana naambia safari ya kesho pangwa lini? Leo. Nataka niwaambie United Opposition hawakutuweka katika hesabu, na wajuzi wamenitusi hapa, walikuja hapa bahati yao leo bosi wangu yuko hapa, bahati yao, lakini ningewapaka kuwapaka, ama niwapaka kidogo, niwapaka kidogo. Bosi yuko hapa jamaa, niwapake kidogo. Ni mazembe si mazembe, ni waizi si waizi, Ni majangili si majangili? Waende wasiende? Na wauliza sasa, mimi nilimfuata baba, sasa tutamfuata Ruto. Nataka mimi mnihakikishie tumsaidie Ruto kwa hali na mali. Ikifika kesho na yeye tufanye nini? Atufanye nini? So kwa hiyo tumsaidie sasa, lakini hapo mbele, hapo mbele, hapo mbele. Mombasa munasemaje? Mombasa munasemaje? Mombasa munasemaje? Mungu awabariki.
Aya, Mombasa oye! Your Excellency, hawa watu ni mapenzi. Hakuna hata mmoja anayeogopa mvua. Kila mmoja aliyoko hapa hii leo, watu wamejitokeza kwa sababu ya kuangalia faida ya watu kuweza kuungana. Your Excellency, mimi nimezaliwa hapa. Hapa mtaa wa Msaji ndio kitovu changu kimezikwa, nimezaliwa pale Msaji. Hapa Msaji, Your Excellency, mimi nikikua, mamangu Mama Nasim mpaka leo hii soko ndio ile ambayo kwamba nakuja kununua vitu vya nyumbani hapa, mamangu Mama Nasim. Mimi nimemuuliza mama, hii soko imejengwa tangu wakati wa ukoloni. Niwaulize watu wa Mombasa, kuna tatizo lipi sisi kuweza kushirikiana na William Samoei Ruto ili siku moja wajukuu zetu waseme soko hii ilijengwa wakati William Samoei Ruto na Abdulswamad Sharif Nassir waliamua kubadilisha watu wa Mombasa. Your Excellency, hii soko iko hapa. Mimi nimekaa na wachuuzi walioko hapa, na mimi najua kwa hikma yako utawapanga hawa wachuuzi walioko hapa. Hawa wachuuzi walioko hapa ni makabila yote. Kuna Wakikuyu ndani, kuna Wataita ndani, kuna Wajaluo ndani, kila kabila iko hapa ndani, hata Wapwani wako hapa ndani. Mimi nawauliza nyinyi, hii siasa ya ukabila, kama kuna kaunti katika hii Kenya itakomesha siasa ya ukabila, and we are ready to go to a political war with anyone atakayeleta siasa ya hali ya ukabila, sisi kama Mombasa tutakuwa wa kwanza tutakaoweza kuua hiyo siasa hapa. Your Excellency, mimi nataka kuambia watu wa Majengo, tatizo kubwa lile ambalo kwamba liko Majengo. Majengo hii majumba yalijengwa tangu wakati ya ukoloni, yakajengwa wakati ya manispaa, yakajengwa wakati wa ugatuzi, yanaendelea kujengwa, lakini ile shida kubwa iliyoko hapa, watu waliamua kuconnect kwa sababu ilikuwa ni rahisi, sewer wakaweka kwa storm water. Sasa hivi watoto wetu wanacheza katika sewer katika maeneo haya. Your Excellency, ni lazima niwatobolee watu, ni lazima niwatobolee watu wa Majengo ile tumekubaliana. Tumekubaliana ya kuwa wakati soko inajengwa na mambo na matatizo ya sewer tunaisuluhisha, watoto wetu waweze kucheza kama watoto wengine wote, watoto wa Majengo waweze kufika kama wale ambao kwamba nilipokuwa mimi nikiwa ni mdogo nikicheza hapa Majengo. Your Excellency, wakati hauko na sisi na mvua inanyesha hii, lakini mimi nikushukuru na mimi nawauliza hawa watu wa Majengo, hebu niwaulize, sisi si ndio tulikuja hapa tukawaambia ile mrengo kwenda, na sasa wangapi wanakubaliana na mimi ya kwa broad base ndio mwelekeo, na tunasema William Samoei Ruto tutam, tunyoshe mkono wa tutam namna hii. Your Excellency, we have the area MCA yuko hapa Nyundo, ambaye amekuwa very very instrumental. Asalimie tu akiwa hapo hapo, dakika moja tu, salimia mara moja tu.
Watu wa Majengo hamjambo? Watu wa Majengo, si tumefurahi rais amekuja kwetu leo. Bwana Rais, sisi tulikaa na gavana tukakubaliana kuwa watu wa soko wa ndani, watu wa nje na wakaazi wa Majengo na watu wa samaki wote wa included ndani ya soko hapa, si ni kweli? Kwa hivyo kulingana na wakati, mimi nimeshukuru Kwa rais kuja hapa, na Mungu akitujalia. Kitu kimoja nataka kumwombea Bwana Rais, Mungu akimjalia akiregea tamu ya pili, ana nguvu na uwezo ya kuweka sheria afanye hata 3 term ama 4 term kwa kazi yake aliyofanya. Asanteni sana.
Asante sana Mvita hoye! Wapi tutam ya William Samoei Ruto? Nione kwa mikono, kwa mikono, tutam. Asante Mheshimiwa Rais, mimi nakukaribisha Mombasa, na kama mama Mombasa nataka nikuambie Mheshimiwa Rais, umetutukuza sana kutupatia title deeds. Hiyo ni history ambayo haiwezi kufutika katika nyoyo za hawa watu. Tumekuwa maskwota, baba zetu wamevunjiwa manyumba, mama zetu wamefukuzwa, lakini leo William Samoei Ruto, Mungu amekutuma na umekuwa mkombozi wa watu wa Pwani. Wapi kelele ya William Samoei Ruto wewe? Kisha nikuombe Mheshimiwa Rais, ile Mzima Streams ile ukifanya tu maji yaingie katika hizi nyumba, Mombasa tutakuwa tuko sawa, tutakuwa tuko sawa kabisa. Kisha nikimalizia Mheshimiwa Rais, hawa kina mama leo sokoni najua hawajauza kitu, na mimi ni mama yao. Naomba leo tuwapatie kiinua mgongo waweze kwenda nyumbani wakiwa wamefurahi. Asanteni sana na Mungu atubariki sote. Wapi tutam ya William Samoei Ruto? Tutam, tutam. Asante sana.
Aya, Mvita oye! Mvita mambo, mko poa? Leo ni raha si raha? Leo ni raha si raha? Mheshimiwa Rais, mimi mwanzo kama mbunge wa Mvita nakushukuru sana kwa yale miradi umenifanyia hapa ndani ya Mvita. Hapa ndani ya Mvita tukianza soko, umenifanyia soko tatu. Moja ni ya Majengo, ya pili ni ya Sega, ya tatu ni ya Kibokoni Fish Market, na zote utakuja kuweka jiwe la msingi. Pili, Mheshimiwa Rais, nakushukuru umefungua mlango wa kudili na maskota. Hapa ndani ya Mvita niko na section 9 ambao wao wamekaa maskota kwa miaka mingi, wana own house lakini hawa own land. Sasa mimi nashukuru umefungua huo mlango, na sisi tunajua tutafaidika na hiyo kazi ya title deeds. Mheshimiwa Rais, hapa Mombasa ndani ya Mvita nakushukuru umetangaza rasmi juzi utatutengezea stadium yetu. Hiyo ni mjango mwingine, na mimi nashukuru gavana pia anatengeza ziwani. Jambo la kusikitisha, unaona hii majumba yote hapa yameconnect ndani ya storm water. Hii mji unaoza, na wewe umeleta investment kubwa sana ndani ya Mvita. So tunaomba, na jana tumekuja na gavana tukaongea na umekubali, utaeleza wewe mwananchi kwamba utatutengezea sewer system ya ndani ya Mombasa. Asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki, na tutasimama na wewe kwa hali na mali. Wapi tuta? Wapi tuta ya rais? Wapi tuta ya rais? Asante sana, Mungu akubariki.
Line ya hapa, na nimekubali nitatoa pesa ya serikali nitengeneze, kwa sababu haya manyumba tunajenga hapa mengi yatahitaji sewer line, na mimi nakubaliana na nyinyi, na vile vile ile mfereji ya maji ilikatika pale, pia nimeamrisha watu wa Kenha watengeneze hiyo mfereji, maji ifike hapa mainland. Niko na mbunge wetu Mama Walikoni Mishimbo.
Wapi tutam ya His Excellency the President of the Republic of Kenya, Daktari William Samoei Ruto. Kwani iko nini? Kwani shingapi?
Mimi nataka kuambia watu wa Pwani na Mombasa, Mvita, Waswahili misemo yao ni ya ukweli na wanasema nyege ni kunyegezana. Kweli si kweli? Ikiwa Rais Ruto tangu alipokuja leo ni siku ya 5, ametuletea mambo ya masoko, ametuletea mambo ya barabara, ametuletea mambo ya electricity, ametuletea mambo ya kutuwezesha sisi kuwa na affordable housing, ameleta mambo ya SHA, ametupatia mashamba. Kina mama tulikuwa tunalia, tunafukuzwa, tunabeba mabahasha na mafurushi, my eviction, lakini William Samoei Ruto amesema not during my reign, not when I'm the president of the Republic of Kenya. Jamani, kwenda kwa hisani, kurudi hisani. You scratch my back, I scratch your back. Na mimi nakuambia Your Excellency, Waswahili wanasema mjinga akikutukana usimjibu, utampa cheo. Na mimi nakupenda sana, umewachapa chapa na miradi, umewachapa chapa na maendeleo. Sasa wamebaki domokaya, hawana la kusema wala la kutuambia, wamebaki na mshangao na macho kodokodo. Aliye na macho haambiwi tizama. Hii Mombasa na Pwani tumeshikana kama broad base, na sasa tutaanza vuguvugu la broad base. Tutatengeza vuguvugu la broad base, na hiyo itakuwa hakuna mbuzi kuruka. Juzi rais uliwapiga 3-0, ulileta Afrika nzima, ukaleta maraisi mpaka wa Ufaransa kuleta miradi maendeleo katika taifa la Kenya. Shame on them, ati wanaleta protest, ati wanaleta watu walete protest. Amewapiga bonge la surprise, aliwapiga 3-0. Hakuna rais ambaye alikuwa na fikra kama hizo ya kusaidia Kenya na Afrika kwa jumla, lakini William Ruto, he was born in a ghetto village. He lived a ghetto life. He became a president of the ghetto people, and that is why today yuko hapa na viongozi kama Hassan Joho hapa is a ghetto man, born in a ghetto house, lived a ghetto life, na ndio sababu wameshikana. Kingi alitoka ndani ndani Sega Magarini, Mvurya alitoka ndani ndani Sega Viburungani, lakini William Ruto aliwaona akawaeka hawa kina Abdulswamad, kina Sarai, wote wako hapa, wameonekana na rais wa kitaifa. Jamani, huyu William tusimpoteze, ametukopesha dhahabu, tutamlipa almasi. Manake we believe in him. Ruto ni mmoja tu, rais wa Kenya, only one, Daktari William Samoei Ruto. Tunakupenda, tunakuenzi sana. Mwah.
Niko na ndugu yangu hapo, mbunge wa Kisauni, dakika moja, alafu Mheshimiwa Omar usimame hapo useme moja, alafu Ichung'wa, alafu tumalize.
Mheshimiwa Rais, mimi nitakupa pongezi kwa ziara ya Pwani, jimbo la Pwani, kwa kuendeleza miradi. Hii ni mara ya kwanza tangu uhuru kiongozi wa nchi kuzunguka jimbo la Pwani kwa kueneza miradi. Wewe ndio wa kwanza, umetupa upendo na sisi tutashikana na wewe mpaka kwenye debe. Sisi sote ni two term. Sisi ni nini? Sisi ni wapi? Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa mara ya kwanza umetoa title deed, ambayo hilo jambo limetumika kisiasa kila wakati, wakati wa serikali za nyuma. Wewe leo umekuja kutatua, tunakushukuru sana. Mungu akubariki na tutakulipa, tutasimama na wewe, hatutababaika. Mungu akipenda tunakupa two term ndani ya debe, au mnasemaje? La mwisho, Mheshimiwa Rais, nakuomba kwa unyenyekevu, na kuomba umeturudishia bandari, umetupa title deed, unatujengea masoko, unajenga barabara, unasaidia elimu. Twakuomba pale bandari ufanye white card, watoto wetu wapate kazi. Asante sana.
Mombasa hoye! Mheshimiwa Rais, kwanza tunakupa shukurani. Shukurani kuanzisha hii soko.
Alafu jambo la pili, Mheshimiwa Rais, kule Jomvu umetuwekea 70 million ya kutengeza soko. Ina maana nini? Ina maana tulikuwa na soko ya zamani, watu walikuwa ni wengi, lakini wewe Rais ulikuja na mpango. Leo ikijengwa hii, ikijengwa na Jomvu na Kongowea, Mombasa mzima umeweza kuwakimu katika mahitaji yao. Mpigieni makofi William Samoei Ruto. Jambo jingine, mwadhini, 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 jamaa, mwadhini, ngoja mwadhini. Sawa. Pige bike ya poti na Mangina title. Sitaki kudweli kwenye Allahumma rabba hadhihi da'watu samat, na hiyo nyingine tutamaliza mwisho. Mheshimiwa Rais, leo itakumbukwa ulipochukua hatamu ya uongozi, kalamu yako ya kwanza ilikuwa ni kurudisha port operation hapa kwetu Mombasa. Mheshimiwa Rais, juzi umetupa title deeds. Mheshimiwa Rais, kuna manyumba yanajengwa, kuna mahosteli yanajengwa, kuna miradi mbalimbali. Lakini Mheshimiwa Rais, hawa wapinzani wetu hawana ajenda, hawana mpango, hawana lolote. Kazi yao, ajenda yao ni ati William Ruto must go. Sisi tunataka tuambie hivi sasa, wao wakijiona wamerauka, William Samoei Ruto alikuwa amekesha huko, wakingoja siku ya kukua ati waje na ajenda ya title deed wakati wa election, William Samoei Ruto ashawatangulia. Kwa hivyo sisi tunawaambia kama vile Robert Nesta Marley alivyosema katika wimbo wake, you can fool some people sometime but you cannot fool all the people all the time. Leo hii Mheshimiwa Rais, na kuona pasuka sana. Leo hii Mheshimiwa Rais, tunakwambia sisi sio mafala, na kwa uwezo wa Mungu imebaki mwaka moja na nusu. Wakati ukifika Mombasa, tumejua yupi wa kazi na yupi mwenye kujizungusha kuleta ajenda ambazo haziingia akilini. Leo wote hao walioko hapa, Mheshimiwa Rais, nakwambia nikiwa mbunge wa Jomvu, ndani ya roho zao wameshaamua na watakuonyesha kwa ishara ya vidole two term, two term, two term, two term, two term, two term. Mimi ni kukuombea mema yale ambayo Machele amesema hapa leo. Yako mengi Jomvu umefanya. Leo tuko na interchange. Leo mheshimiwa, tuko na dual carriageway. Leo mheshimiwa, tuko na mipango tofauti Ya Dongo Kundu bypass na mengine. Lakini narudia, nguvu za maji ni mawe. Haya yote, hawa watoto wetu hawawezi kula barabara, hawawezi kula hewa. Hawa watoto wetu ni muhimu tuunga mkono, irudishwe white card, wajipatie riziki zao ndani ya poti ya Mombasa. Kwa haya mengi na kuombea Mungu ukae ukijua kama 2022 umewafunga kwa kichwa, 2027 Gachagua na watu wake utawafunga kwa kisigino. Asante, Mwenyezi Mungu atubariki.
Haya, haya, Mtukufu Rais, karibu sana Mvita. Mimi nitakuwa na mambo matatu tu. Ya kwanza, Mtukufu Rais, na kuomba uongeleshe huyu contractor hapa. Hawa vijana umeona wako hapa, wingi wao hawana kazi. Huyu contractor akiandika watu kazi, achukue hawa vijana hapa. Ya pili, Mtukufu Rais, hapa tuko na majengo, dispensary iko hapa. Huyu contractor wakati anajenga ile mawe akiwa amebakisha na ile chuma anaweza pitisha hapa, atujengee hii hospitali, tukuwe na floor tatu ya hospitali hapa. Ya tatu, Mtukufu Rais, wewe umetukopesha mambo mingi sana ya maendeleo, ni lazima sisi tukulipe, na sisi kukulipa ni lazima tuwe na kadi ya kura na vitambulisho. Your Excellency, ndani ya Mombasa tuko na Huduma Center moja peke yake, na Mombasa tuko na sub county 6. Your Excellency, tunaomba kila sub county tuwe na Huduma Center, kwa sababu ile Huduma Center pale imekuwa ni mateso center. Manake asubuhi saa 1 ukipita watu wamepiga foleni ndefu sana na hawezi kupata vitambulisho, na sisi hatuwezi kukulipa deni kama hatuna vitambulisho na kadi ya kura. Kwa hayo mengi, asante na ubarikiwe. Thank you. Wapi tutam ya Ruto? Wapi tutam ya Ruto wewe? Wapi tutam huko huko? Thank you.
Haya, niko na ndugu yangu Bwana Omar atusalimie.
Nikisema kwa vile sisi tuko na rais anashikanisha chama, anashikanisha nchi, anashikanisha Afrika Mashariki na anashikanisha Afrika. Nataka nikiwaambia ODM muniambie chungwa, nikisema UDA tuseme kazi ni kazi. ODM, ODM, UDA, UDA, William Ruto, William Ruto, William Ruto. Mimi niko na furaha nyingi sana nikiwa mtetezi kwa miaka mingi kwamba katika kizazi chetu na maisha yetu tumepata rais ambaye ametusikiza, rais ambaye ameregesha hadhi na heshima yetu, rais ambaye ameamua pwani haitoacha nyuma, rais ambaye ametambua kabila zote, rais ambaye amehakikisha wale wachache na waliotengwa watakuwa katika meza, rais anayetambua pwani, rais anayetambua magavana wetu, rais anayetambua mawaziri wetu, rais anayetambua heshima yetu kama wapwani. Na mimi namwambia William Ruto, wewe utakuwa yule rais in the history of Kenya who returned the dignity of all Kenyans, the president who gave the voiceless a voice, the president who dignified the disenfranchised, the president who decided that you will have an inclusive government for all Kenyans, a government of the people, for the people, by the people, under God. Huyu Badi Twalib amenichukulia speech yangu. Mimi hupenda kusema you can fool some people sometimes, but you can't fool all the people all the time. Na mwisho mwisho kabisa, nataka mtege masikio kidogo. Niko hapa na rafiki yangu kiongozi wa wengi ndani ya bunge la kitaifa, ndugu yangu Kimani Ichung'wah. Kimani na mimi tumetoka mbali sana. Kimani Amekuwa jasiri kupigana na ufisadi na kupigana na ukabila. Nataka kumwambia Kimani Ichung'wah, mimi kama katibu mkuu wa chama cha UDA siwezi kamwe kutoa matamshi ama kusema kitu kinaweza kuleta uhasama baina ya Wakenya ama katika jamii yoyote ya Wakenya. Mimi nasema sisi tunaungana, tunashiriki kama Wakenya. Tunapenda jamii zote, walala hai na walala hoi, wale kutoka Mount Kenya, wale kutoka Ubaluyani, wale kutoka Kisii, wale kutoka Ujaluoni, ili kuhakikisha tumejenga Mombasa moja na Kenya moja. Kwa hivyo nakuhisi uende uambie pale ambapo kumekosekana, sisi tumerudi nyuma na tunataka kushirikiana tuende mbele kama taifa moja la Kenya. Kumaliza kabisa, nikiwa mwanajeshi wa William Ruto na mkiwa wanajeshi wa William Ruto, wacha nione two term, two term, two term. Hii ndio ile vuguvugu na yale mageuzi where the people and their votes have become the bullet. Na sisi tuko na imani, your bullet will ensure William Ruto is re-elected, the dignity of all Kenyans is respected, and Kenya shall rise again. Kenya shall be great and Africa shall be great. You can fool some people sometimes, but you can't fool all the people all the time.
Wacha nimuite Kimani Ichung'wah dakika moja atufungie hiyo mkutano.
Hey, Majengo hoi! Hebu nione tutam tutam ya Rais William Ruto. Muko tayari Mombasa? Pwani mko tayari? Kwanza nimpongeze ndugu yangu Omar Hassan kwa maongezi ambayo ameongea ya kuleta Wakenya wote pamoja, na huo ndio uongozi tunataka ambao unajumuisha kabila zote za Wakenya, tuishi wote kama ndugu na dada. La pili, nimesikia Waziri Joho amesema kama mbaya ati wakirusha wakirusha wakileta noma, na akawaambia pia siasa ya kesho hupangwa lini? Nyinyi mko tayari kupanga? Mnajipanga? Na huyu Rais William Ruto, huyu rais amewaletea hati miliki za mashamba ili wale hawana mashamba wapate mahali ya kuishi. Amewaondolea ile ubaguzi ya maendeleo ambayo mmeishi nayo miaka nenda miaka rudi. Sasa pwani mwaona maendeleo vile Wakenya wengine wanapata maendeleo, na huo usawa ndio uko katika serikali yetu ya broad based government. Na mimi nataka niwaahidi wa pwani, vile nimeona viongozi wenyu kutoka MCA mpaka Spika Kingi, Waziri Joho, Waziri Mvurya, viongozi wote wa bunge mmeungana nyote kama wapwani. Mimi nataka niwaambie hiyo siasa mmeanza kupanga ya kesho, tutapangana na nyinyi. William Ruto ashike tutam yake, akiondoka 2032 tupangane na akina Joho, tuendelee, tusonge tusisonge. Mnasema tupangane, tuendelee pamoja, tujipange, tusonge pamoja. Wapwani mnaweza, hamwezi? Joho haweza, hawezi? Mvurya haweza, hawezi? Kingi haweza, hawezi? Mimi nawashukuru na tuendelee kufanya kazi sote pamoja. Nikimalizia Rais, nimesikia wale ambao umesema hawana sera, hawana mpango, hawana ajenda ya kuwauzia Wakenya, wamekuwa political scavengers. Wakati bei ya mafuta inapanda dunia mzima, wanataka kuchochea Wakenya mambo ya vurugu na fujo. Nimeona leo wameanza uchochezi ya finance bill ya 2026 wakidai kuna vipengele ambazo zinabadili mambo ya mashamba ya Kenya. Nataka niwaambie Wakenya kama kiongozi wa bunge, hakuna kipengele hata mmoja kwa finance bill ya 2026 inagusia mambo ya mashamba. Wale ni watu ambao hawana ajenda, kazi yao ni uchochezi peke yake. Washindwe wasishindwe. Mungu awabariki, tutarudi tena.
Harambee! Harambee! Asante sana Mheshimiwa Rais.
Hii ilikuwa ndiyo ngome yetu ya UDA. Kama unavyoona hapa, hawa ni supporters wako sugu, na mimi kama Omar Shalo nitahakikisha ya kwamba tumeweza kuzimobilize hizi kura. Kama vile nilivyokuwa jeshi lako, nitakuwa ni jeshi lako tena. Changamoto ya hii Mvita ni kubwa. Changamoto ya hii Mvita ni kazi. Maeneo bunge mengine yote yanakuja hapa Mvita kwa sababu ya utendakazi. Mheshimiwa Rais, hawa vijana leo siku ya Jumatatu hawana kazi, ndio maana wako hapa. Ni kweli ama si kweli? Hawa vijana hawana vibarua, ni kweli ama si kweli? Hizi kazi za bandari ni lazima waangalie ni namna gani wataweza kusaidika. Mimi ni jeshi lako William Samoei Ruto, na hii ni ngome yako, na sisi tunaaminia kwamba Mombasa ni two term. Tuone namna hii kama tunasema Mombasa ni two term. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Amesema kuna wafanyabiashara wa hii soko, si ndio? Huyo mama Zamzam ukuje nitakupanga ndio upange hawa wamama wa hii soko wakae chonjo na wafanyabiashara wale wengine. Tumeelewana? Haya, tumekubaliana. Kwa sababu ya masaa na mimi naona imenyesha, si namna hiyo? Mimi naona kuna fans wengi wa Arsenal hapa. Kuna fans wa Arsenal kama mimi hapa? Ati yule bana aliimba alisema finali watafanya nini? Ati finali watafanya nini? Wametii ama hawajatii bana? Wametii ama bado? Basi Mombasa, mimi sitaki kusema kuzidi hapo jameni. Mimi nimesema asante sana. Sisi ni timu moja na sisi ni ndugu moja. Asanteni sana, Mungu awabariki, ninawapenda sana. Thank you very much Mvita. I love you guys. Thank you.